Bwana Yesu asifiwe sana kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanakwaya, Mungu awabariki sana.
Amen.
Hivyo basi tumeletwa tena leo siku ya maombi. Lakini kabla tutayarishe mioyo yetu tukitarajia lile neno ambalo limefichwa ndani ya mtumishi wa Mungu jioni ya leo. Haleluya.
Hallelujah.
Neno la kufaa maisha yetu. Ndugu zangu, nawaomba tusimame. Tumwimbie Mungu wa mwanzilishi wimbo namba 45. Mtazame huyo aliyeangikwa juu. Haleluya.
Hallelujah.
O, mtazame huyo aliyeangikwa juu, upate ishi. Mwenye dhambi dhaifu, mtazame tu wala usifanye tashwishi. O, mtazame huyo aliyeangikwa juu, upate ishi. Mwenye dhambi dhaifu, mtazame tu wala usifanye tashwishi. O, imba tazama, tazama, o tazama uishi. O, mtazame huyo aliyeangikwa juu hivi sasa. Haleluya, tazama, tazama, tazama uishi. Mtazame huyo aliyeangikwa juu sasa. Haleluya, tazama, tazama, tazama uishi. Mtazame huyo aliyeangikwa juu. O, kama mwana kondoo akuondoa dhambi saa yako maovu. O, kama deni zetu zote akulipa, mbona ingemwagika damu? O, kama mwana kondoo akuondoa dhambi yako maovu, kama deni zetu zote akulipa, mbona imemwagika? Haleluya, tazama, o tazama uishi, mtazame huyo aliyeangikwa. Haleluya, tazama, tazama, o tazama uishi, o mtazame huyo aliyeangikwa juu hivi. Haleluya, tazama, tazama, mtazame huyo aliyeangikwa juu hivi sasa upate ishi. Usikutubu na sala ikomboayo iyo salama, ona aliyeimwaga aweza sasa dhambi. Usikutubu na sala ikomboayo iyo salama, ona aliyeimwaga aweza sasa dhambi. Haleluya, tazama, tazama, o tazama uishi, o mtazame huyo aliyeangikwa juu. Haleluya, tazama, tazama, uishi, mtazame huyo hivi sasa. O, usiwe na shaka, Mungu amesema hilo lisaza. O, hapo alipokuja alitimiza kazi zote alizoanza. O, usiwe na shaka, Mungu amesema hilo lisaza. Hapo alipokuja alitimiza. O, imba tazama, tazama, o tazama uishi, o mtazame huyo ikajo hivi sasa. O, imba tazama, tazama, tazama uishi, o mtazame huyo ikajo hivi sasa. O, basi twae uzima kwako ufurahi kwa Bwana sasa, ujijue kuishi. O, basi twae uzima kwako ufurahi kwa Bwana sasa, ujijue hakika kwake kuishi. O, imba tazama, o tazama uishi, o mtazame huyo kwa juu hivi sasa upa. O, imba tazama, Tazama, umtazame huyo aliyeangikwa juu. Oh, wana amani wale waombao, ni wale waombao, wana amani wale waombao, na Yesu mwenyewe alisema, oh, wana amani, oh, wana amani wale waombao, wana amani wale waombao, oh, wana amani wale waombao, wana amani wale waombao, wana amani wale waombao, na Yesu mwenyewe alisema, oh, wabarikiwa, wabarikiwa wale waombao, wabarikiwa wale waombao, na Yesu mwenyewe alisema, oh, wana uzima waombao, wana uzima wale waombao, wana uzima wale waombao, na Yesu mwenyewe alisema, oh, ni haleluya, oh, haleluya, haleluya, oh, haleluya, haleluya, oh, na Yesu mwenyewe, oh, ni haleluya, haleluya, oh, haleluya, haleluya, oh, haleluya, haleluya, na Yesu mwenyewe alisema, oh, ni haleluya, haleluya, oh, haleluya, oh, haleluya, haleluya, oh, na Yesu mwenyewe alisema, oh, ni haleluya, ni haleluya, haleluya, ni haleluya, haleluya, na Yesu mwenyewe, oh, ni haleluya, haleluya, ni haleluya, haleluya, oh, haleluya, haleluya, na Yesu mwenyewe alisema. Ndugu zangu, Mungu amwanzilisha tubariki sote.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Amen.
Amen.
Ndugu zangu wapendwa, leo ni siku ya Alhamisi, siku ya maombi.
Dear brethren, today is a Thursday, a day where we have prayers.
Mungu ameshaweka neno ndani ya mtumishi wake
God has already put a word in his servant
la kutusongeza mbele,
of moving us forward,
kutuambia yale ambayo anataka tufanye,
telling us he desires us to do,
yale ambayo anataka tuenende nayo.
those that he wants us to conduct ourselves in.
Ameshayaweka ndani ya mtumishi wake.
He's already put them in his servant.
Ni sisi kumsikiliza.
It's for us to listen.
Tumsikilize, anene na sisi, atuambie yale ambayo Mungu anampa
We listen to him, to speak to us, to tell us the things that God has given him, to tell us.
kutuambia, tuyashike hayo.
We go by them.
Bwana Yesu asifiwe sana. Maana tumekuja ili kusikiliza neno la Mungu.
Because we come so that we may listen to the word of God.
Yeye tayari akisha kuja hapa,
And he's ready. He has come here.
amekwisha kupewa neno
He's already been given the word to tell us.
la kutuambia Sasa ni sisi tusikilize.
So it's upon us to listen to him.
Tumpe masikio yetu,
Let's give him our ears, and our minds, and our ideas.
akili zetu, nia zetu, tumwachie yeye, na macho yetu pia.
We surrender them to him. And our eyes too.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ili atuambie, jana alinena na sisi,
So that he may tell us. He talked to us yesterday,
na leo amepewa tena neno la kutuambia.
and he has been given another word today to tell us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo uwe tayari, maana mtumishi wa Mungu yuko tayari kunena nasi, na wewe uwe tayari mahali ulipo.
So be ready. The servant of God is ready to talk to us. And be ready wherever you may be.
Neno linakuja pale pale,
The word is coming to meet you right there.
linatembelea kila mtu.
It's visiting everyone.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Karibu mtumishi wa Mungu, unene nasi, utuambie yale Mungu wa mwanzilishi atakaye kuwajalia nayo jioni ya leo.
Welcome, servant of God, and talk to us. Tell us the things that God of the founder he may enable you this evening.
Karibu sana.
Welcome.
Karibu sana.
Welcome.
Amen.
Amen.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
Greetings in the name of the Lord Jesus.
Tunamshukuru Mungu wetu
We are grateful to our God
kwa alivyotulinda tangu jana, tena ametupa kuona jioni ya leo.
for he has protected us since yesterday and has given us to see this evening.
Rehema zake zimetupa usiku mwema.
His mercies have given us a quiet night.
Rehema zake zimetuamsha salama.
His mercies have woken us well.
Rehema zake zimetulinda mchana kutwa.
His mercies have seen us protected the whole day long.
Tumeona jioni ya leo.
And we have seen this evening.
Amependa hivi.
He has willed it that way.
Amependa hivyo Mungu wetu.
It was his will that way.
Amependa hivyo.
He has willed it.
Ni mapenzi yake.
It is his will.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuona umeshinda ukitembea hapa na pale.
You see, having spent the whole day moving here and there,
Ukiinua mguu wako unakubali kuinuka.
if you lift your leg, it accepts to be lifted.
Peleka mkono wako unakubali kuenda na kurudi mbele.
If you swing your arm, it can swing back and forth.
Ni yeye amependa.
It is him who has willed it.
Haleluya.
Hallelujah.
Bila yeye kupenda,
Without him willing it,
uamke na ukiinua mguu unakataa.
you can wake up and then when you attempt to lift your leg, it refuses.
Jaribu kuukunja unakataa.
You try to fold it, you can't.
Tatafuta mganga yuko wapi?
You'll start looking for physicians.
Lakini umeamka
But you woke up
ukaona ukiukunja unakunjika,
and you realized you could flex your legs.
na huu nao ukiukunja unakunjika,
You could also flex the other one.
mkono nao kuinua unainuka, huu nao ukiinua unainuka.
You could also lift your arms. The other arm could also be lifted.
Kama unatembea ukipeleka mbele unaenda,
And as you are walking, you can swing it forward and swing it backwards too.
na huu ukirudi nyuma unaenda. Lakini utembee na uona haiendi, iko hivi,
But if you walk and you find that you cannot swing your arms, you will not attempt that journey.
hiyo safari huendi. Uamke na imekataa tu, iko hivi.
If you wake up and your limbs cannot be flexed, you will wonder what has happened.
Imekuweje leo hii? Takimbilia maombi.
You will start seeking prayers.
Najua mimi naweza kuanguka wakati wowote.
You know you can fall anytime.
Hata hivi nikajikungwaa, nitajiteteaje sasa?
So that when you stumble, how will I help myself?
Ndio maana mwanadamu aliumbwa, unapotembea ukipeleka hivi, huu unaenda mbele, huu unarudi nyuma.
So man was created so that as they walk, they swing their arms for balance purposes.
Ni balance. Uzito ukienda mbele, mwingine uzito umeenda nyuma.
You balance your weight
Lengo usianguke.
so that you don't fall off.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ukaamka mmoja hauendi, ni huu peke yake,
But if you wake up and one leg cannot be flexed,
utajisikia huko imara.
you won't find yourself okay.
So tumshukuru Mungu wetu
So let's be grateful to our God,
kwa alivyotuamsha salama
for he has woken us safely
na kutufikisha jioni ya leo.
and having made us spend the whole day until this time.
Tumwambie Bwana asante kwa makofi. Bwana Yesu asante.
Let's give the Lord a round of applause for that gesture.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio inatupasa kumshukuru Mungu saa yote.
So we are supposed to thank God all the time.
Amen.
Amen.
Kwa kila jambo ufanyalo
For whatever thing we do
limetimia unavyotaka,
has been fulfilled. It has come to pass the way you wished.
ni Bwana amependa.
It is the God who has willed it.
Haleluya.
Hallelujah.
Si akili zako, si elimu yako,
It's not your understanding or your knowledge.
si elimu yako,
It's not the knowledge you have.
si kutambulikana kwako,
It's not because of your fame.
si heshima kubwa yako ulionayo.
It's not the honor that you are accorded by the society.
Ni Bwana amependa.
It is the Lord who has willed it.
Na anasema hakuna asemaye jambo likawa
And he says you cannot wish something and it comes to pass if the Lord does not will it.
Bwana asipotaka. Kinywani mwake hutoka mema, tena kinywani mwake hutoka mabaya.
From his mouth comes good, and also evil comes from his mouth.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata ukiona ubaya ndio huu umekuja, ni Bwana ameuruhusu uje.
When you see evil having visited you, it is the Lord who has permitted it to come to you.
Tena ana njia ya kukuokoa nao pia.
And he has also a way of escape for you.
Ubaya huu haukuja ukuangamize,
It did not come to make you perish.
aidha anakuangalia
Maybe he's proving you to see
akuone kina cha imani yako,
the depth of your faith.
au Ubaya huo umekuja
Or The evil has visited you
ili akunyenyekeze,
so that he may humble you,
tengeneze mapito,
so that you may make your ways straight.
au aimarishe imani yako.
Or maybe he stabilizes your faith.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini anajua huu tena nitamuokoa nao ubaya huu,
And he knows I will save him from this evil,
maana yote ni yake.
because all things belong to him.
Kwa hivyo karibuni sana jioni ya leo kwa Mungu wetu ambaye ametupenda.
So welcome this evening to our God who loves us so much.
Wewe ambaye umejaliwa kufika, Mungu wa mwanzilishi akubariki sana kila siku.
You who has been enabled to come, may God bless you so much.
Ni neema yake, si kutaka kwetu.
It is grace to us.
Ukijua ni neema, unafurahi kule moyoni.
Now, once you realize it is grace, be joyful that it is upon you.
Furaha uwe nayo kule moyoni. Bwana amenijalia kuona jioni ya leo sana.
Rejoice in your heart for having been made to see this evening by the Lord.
Ukijua yuko mwingine ametaka hakuweza,
Another person wanted the same, but he was unable to.
unamwambia Bwana asante.
So you give the Lord thanks.
Haleluya.
Hallelujah.
Namshukuru yeye,
And you be grateful to him.
amependa.
It was his will.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwe watu wa shukurani.
Be people who give thanks to God.
Mimi nikitembea nashukuru Mungu. Ni mimi kweli.
When I walk, I give thanks to God.
Hali ngumu nilizokuwa nazo zile, toa saa yote nakumbuka picha yangu ya nyuma saa yote.
Every time I remember my former image, the challenges I used to have,
Mashaka niliyokuwa nayo yale, kama shetani yafikie kuniambia sitaona 2002.
the devil told me I was not going to see 2002.
Na wanazungumza hivyo, maana hizo hali ni za kufa kweli hizo.
And he's saying that the situation was actually for me to die.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini Bwana Mungu wa mwanzilishi
But the Lord God of the founder
akanitia nguvu kuamini
strengthened me to believe
kwamba sikuitwa kufa na magonjwa ya laana.
that I was not called to come and die of diseases of curse.
Yesu Bwana wetu alikuja niwe na uzima, niwe nao tele.
The Jesus who has power came that I may have life.
Hata ile dhambi unashtaki nayo mbele za Mungu.
And that is what we accuse the devil with before God.
Wewe shetani, Bwana Yesu aliifuta akaifanya isiwepo tena
You devil. Jesus blotted the curses from me through his blood.
kwa damu yake. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Hayo nikawa nayazungumza ndani ya roho yangu.
I was saying those things in my heart.
Nikisema hivyo nikikumbuka aliyoyafanya nyuma.
When I say that, I remember those years.
Kujaliwa kila saa kukumbuka ulikotoka.
If you are unable to remember where you came from every time, if you are unable to remember every other time where you came from, I am like this, but what is my history?
Kila saa ukijaliwa kukumbuka ulitoka wapi. Leo niko hivi, nimetoka wapi? Leo nalala hapa, nilikuweje jana?
Today I sleep here. How was my condition yesterday?
Utaona unasonga mbele saa yote.
You will find that you are getting some positive steps ahead.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo nimeketi hapa, jana nilikuwa nakaa wapi?
Today I've attained this level. Where was I yesterday?
Haleluya.
Hallelujah.
Leo nala hivi, jana nilikuwa nalaje?
Today I'm eating like this. What was I doing yesterday?
Utaona kweli saa yote Mungu yuko karibu na wewe.
You will find that God is always close to you.
Lakini kama Mkristo wa kuangalia mashaka yale ambayo hayajafanyika na ugumu ulioko, utaona saa yote Mungu hajafanya kazi na wewe.
But if you're a Christian who focuses on problems and the promises that have not attained yet, you will find that God is,
Haleluya.
hallelujah.
Lakini ili saa yote umuone Mungu yuko karibu na wewe, na ili tumaini lako saa yote lijalizike,
But for you every time to see the Lord being close to you, and so that your hope may be fulfilled,
ujaliwe kila wakati kukumbuka.
you should be enabled to remember every other time.
Kumbuka kila wakati.
To remember every other time.
Hata mimi nami niwe hapa, mimi nami nilale hivi, mimi nami nivae hivi, mimi nami niingie hapa, mimi nami niambiwe hapa ndio kwangu.
For me to be here, for me to sleep here, for me to dress like this, for me to visit this place, for me to have a home.
Mungu yuko wa mwanzilishi.
There is God, God of the founder.
Utaona hata lile ambalo halijafanyika, unapata tumaini kwamba Bwana atafanya hata hili nalo.
You will make even the one which you hope to the Lord that he will fulfill it.
Lakini wengi mnasahau.
But many of you forget.
Haleluya.
Hallelujah.
Mnasahau haraka.
You forget so quickly.
Na ahadi zingaliko,
And situations are still there.
mema ingaliko, Furaha ingaliko, baraka zingaliko, uzima uko.
The good is still there. The joy is still there. Blessings are still abounding. Life is there.
Ndivyo anavyosema katika Waebrania 4:1.
That's what Hebrews says, chapter 4, verse 1.
Ni wewe umeacha kuamini,
It's you who has forsaken to believe.
umeacha kuogopa,
You have forsaken salvation,
lakini ahadi zingaliko.
but those promises are still there.
Ni wewe umesahau ulikotoka,
It's you who has forgotten where you came from.
hofu imekuondokea.
You no longer fear.
Maana ukisahau ulikotoka, unapewa kuona Mungu hakuna tena.
Because when you forget where you came from, you are given to see that there is no God.
Unaona mizigo ya karo ulionayo, unaona mizigo ya chakula ambayo mlango huioni.
You start looking at the burdens that you have. You are looking at the doors that are not opening.
Na jana hata ulikuwa hujui hata hiyo shilingi ya mahari utaipata wapi.
And yesterday, you even did not know where you are going to get a cent.
Hata kule kuoa kwenyewe ulikuwa hujui nitaoaje.
You even did not know how you are going to get married.
Lakini kwa Mungu huyu ukaongozwa, weka 100 moja, shilingi shilingi, kamlango paka
But in this God you are led, save little by little, until eventually you made it.
leo una mji.
Today you have a home.
Leo umepata mtoto karo hakuna, unatetemeka tena.
Today you see a situation and you start,
Hata huyo mke mwenyewe ulikuwa hujui utamtoa wapi,
you did not know even where you are going to get the children from, because you have forgotten where you came from.
maana umesahau huko kote huko. Sasa waona Mungu amwanzisha amenitendea nini mimi tena?
Now you wonder what the God of the founder has done to you.
Hata mtoto huyo akae hapa, ni sina mlango huu, sina mlango huu.
I did not have this blessing and the other blessing.
Huyo mtoto aliyekupa ni nani?
Who gave you the children?
Na huyo mke alitoka wapi?
And where did the wife come from?
Na hiyo shilingi hata ikakubalike kwa baba mkwe ulitoa wapi?
And where did you get the wealth to marry your wife?
Haleluya.
Hallelujah.
Hata leo huoni Mungu kwamba yuko.
For you not to see that there is God today.
Ndio unaweza kumtenda Mungu dhambi kwa kusahau ulikotoka.
That's why you may sin against God because of forgetting.
Uone wanena mengi kwa kinywa chako yasiyofaa.
You start engaging in things that are not worthy.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio muwe watu wa kukumbuka mlitoka wapi kwa Mungu.
So you should be people who remember your past.
Mimi nakumbuka kila saa nilikotoka.
I always remember.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana tumaini langu halipungui, pungui.
That's why my hope never fades in God, and my faith never diminishes in God.
Na imani kwa Mungu haipungui. Haleluya.
Hallelujah.
Saa yote namshangaa Mungu wa baba missionary ni Mungu wa kushangaa.
I always get amazed by the God of missionary.
Maana mimi niwe hapa na mimi niwe hivi, mimi nipate hiki, mimi leo niseme hapa ni kwangu, mimi nami niwe na hiki.
For me to be here, for me to be like this, for me to get this, for me to say this is my home, and I have this belonging,
Mungu yuko.
there is God. Amen.
Mwe watu wakumbukao,
Be people who remember,
mtajaliziwa furaha ya Mungu saa zote.
and you'll be fulfilled. The joy of God will be with you.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwe watu wakumbukao,
Be people who remember your past.
utaona humtendi Mungu kwa kukata tamaa.
You will not give up with God.
Utaona hata zito limekuja maishani halikuvunji moyo.
You will find something heavy in your life.
Hata dhiki imekuja maishani, kumbuka
Problems come to your life. Remember,
hujaokolewa na jambo nyuma kule.
haven't you been saved from something?
Haleluya.
Hallelujah.
Mwambie shetani aliyeniokoa na lile ataniokoa na hili nalo.
Tell the devil, whoever saved me with the other one will also save me with this.
Unalia madaraka makubwa kazini.
You are seeking promotion at your workplace.
Mimi tangu nifanye kazi sioni kuinuka.
Since I started working, I've not been promoted.
Hiyo kazi yenyewe ulikuwa nayo hapo kwanza.
Did you have that job
Si ni rehema za Mungu.
to start with?
Shukuru Mungu.
Isn't it God's grace? So be grateful to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Shukuru Mungu
Be grateful to God
kwa kupewa kibarua hicho. Leo unapata riziki,
for having that employment that gives you subsistence.
unaweza kupata angaa kalamu ya mwana.
You are able to get some stationery for your children.
Hayo makubwa ambao wayataka
Now, the big things that you are seeking
Mungu hajakubali.
is because God has not willed it.
Wewe umetaka, lakini Mungu hajataka.
You are wishing for that, but God has not willed it yet.
Mungu akitaka utaona njia zinakuwa rahisi.
When God wills it, your ways will be so easy.
Mungu atake, ni nani atakataa?
When God wills it, who will refuse it?
Haleluya.
Hallelujah.
Ukiona waomba jambo na haliwi, huwa Mungu hajakubali.
If you find yourself praying for something and it's not happening, Know that it's not the will of God as at that time.
Naomba madaraka kazini hayajakuwa, hayajaamuriwa, huwa Mungu hajataka.
You are not yet promoted at work. It's because it has not been commanded from above.
Mungu hajataka.
It's not, God has not willed it yet.
Shukuru na pale ulipo hapo.
Be grateful for your present position.
Haleluya.
Hallelujah.
Na siku moja nilikuwa nasafiri na matatu kutoka Mombasa.
One day I was traveling via Matatu from Mombasa.
Nyumba inaanguka, nimefunga makaratasi.
My house was almost falling. I had wrapped it in polythene papers.
Tena wakati huo ndio mashetani anasema sitaona 2002.
And those are the times when the devil was witnessing to me that I was going to die before 2002.
Maana mwili nao hauna amani. Nimezongwa na mzigo, na masumbufu mengi mengi.
I was in big distress.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikajua pepo anataka nijute.
I knew the devil wanted me to regret.
Nijute, nilisema mimi niko tayari nikwaze baba, nikwaze mama, nikwaze wajomba.
I regret saying that to offend my kinsmen,
Naenda kufanya kazi isiyo na mshahara
I'm going to
ya kutangaza habari njema ya Mungu.
work labor of love.
Haya, anasema haya, si ndio hiyo sasa.
He said, now that is the outcome.
Lakini nikaona vibandiko vingi ndani ya matatu watu wameweka po.
But I saw so many labels and placards within the matatu.
Wana vitu vingi wamebandika wale vya kuwatia moyo humo ndani.
They have so many labels they have stuck to encourage their passengers.
Mimi huvisoma nikiandika ndani ya matatu. Sema usikate tamaa, jipe moyo, jipe moyo, usichoke.
I normally read them, never give up, encourage yourself, never tire.
Lakini nikaona kibandiko kimoja kimeandikwa hapo.
But one label was outstanding for me.
Kinasema japo hali ya maisha
It was saying, although your life situation
ambayo naishi kwayo saa hii si yale nitakayo,
that you are in currently is not what you desire,
naona ningekuwa na maisha mazuri zaidi, lakini hata hivyo
you wish you could have a better life, but even though
nilivyo leo sivyo nilivyokuwa jana.
your present condition is not what you are like yesterday.
Nikarudia tena kusoma hapa.
I read it for a second time.
Ijapo maisha ninayoishi nayo sasa hii si yale ninayoona ningetaka kuishi kwayo, lakini hata hivyo jana sikuwa hivyo.
Although the life I'm living today is not as good as what I may wish, but nonetheless,
Oho, nikaona nimefunguliwa ufahamu huu.
say yes.
Ndio nimefunga karatasi, ndio vyura vinalia ndani,
Revelation came to me. Okay, there are some frogs from inside.
lakini jana nilikuwa kwa kupanga, ilikuwa nyumba ya kukodisha hiyo ya kupangisha.
I was in a rental house yesterday.
Mwezi nagongewa mlango, go, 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 mwezi ukiisha.
At the month end, the landlord comes and knocks at my door.
Na siku moja nikaja nikafungiwa kufuli gede.
And it was locked for non-payment.
Tumekuja kanisani hapa, tuna mtoto wetu wa kwanza, tuna mbele wala nyuma.
I come to church. We have our firstborn. We are completely destitute.
Bili ya nyumba imenishinda sijui miezi 7.
I could not afford the house rent for almost 7 months.
Na ilikuwa ni pesa chache, pesa chache sana.
It was not even much, but I could not pay it.
Lakini zimenishinda. Laana hainiwezeshi kufanya hayo.
The curses were stopping me from doing it.
Mwenye nyumba akaja nami nimekuja kanisani na mtoto wetu.
The landlord came when I had come to church.
Niliporudi kufuli imewekwa. Yangu iko ndogo, yangu iko, lakini kumewekwa ingine kubwa.
When I went back, I found an additional padlock. My small padlock was there, but there was an additional one much bigger than mine.
Ninaingia, anasema yeye umeingia, haya nipe pesa zangu sasa.
When I went there, he started demanding for the rent.
Nasema umongofu wa Miracle, nipe pesa zangu.
You are saying you are
Wewe wala washiba, mimi hii ndio biashara yangu hii.
saved in Miracle Church. Where is my money?
Na mama ni mkali.
And he was harsh.
Leta pesa yangu hapa.
Bring my money.
Ah, mama pole. Pole ya wapi?
I'm sorry, ma'am. I'm not ready to forgive you.
Pole pole. Bring my money.
Lete pesa zangu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nafikiri mimi nakula nini?
What do you think I ate?
Ndio tunahema juu juu, angaa tukoroge kauji, tumefungiwa mlango.
We thought that we are going to prepare some porridge, but the Lord has saved me from all that.
Leo Bwana amenitoa kwa hayo yote, niko kwangu.
I'm in my own home,
Nimefunga karatasi lakini ni kwangu.
but I'm in my own home.
Hakuna awezaye kusema toka.
Nobody can come and eject me from there or come and disturb my peace.
Au aje anipigie makelele anigongee mlango. Haleluya.
Hallelujah.
Nikasema Bwana Mungu wa mwanzilishi, asante.
And I said, thank you, God of the founder.
Wewe uliyenitoa kwa kufungua milango,
You who promoted me from being locked out and I'm at my own home,
hata umenipa kwangu, hiyo nyumba nzuri utanipa.
you will give me the good house I'm looking for.
Hivyo ni kuonyesha niko safarini sasa.
That shows I am en route.
Nimetoka kwa kupanga,
I've moved out of rental houses and I'm at my household now.
nimefika kwangu kwa makaratasi. Hivyo ni safari hiyo sasa.
That's a journey I'm walking.
Natembea hivyo.
I'm walking along on that journey.
Nitafika kule kwa za kudumu.
I will finally attain where I will have my permanent house.
Leo nimefika.
Today, I have attained it. Amen.
Niliyaona hayo wakati hayako.
I saw those before they appeared.
Imani ni kuwa na hakika na mambo hayako.
Faith is a evidence of things that are not there.
Ufurahie maneno hayako.
You rejoice for things that are not there,
Ifanane kama ndivyo uko ndani yao.
to resemble as if you have already attained them.
Hiyo ndiyo inaitwa imani.
That's what is called faith.
Si kule kusema na mimi sijui nitaokoka lini.
It's not a complaining.
Kufurahi kana kwamba uko ndani ya maisha hayo,
You rejoice as if you're already living that life,
huku kujihadhari kumtenda dhambi huyo ambaye wamungoja kuingize kwa maisha hayo.
while you are being careful not to sin against the one whom you expect to promote you.
Una imani kweli ya kuingia katika maisha hayo, lakini anasema uogope,
You have faith to enter that kind of a life, but he says fear
usikanyage kila mahali,
not to step everywhere.
kwenye manunguniko huko, kwenye malaumu huko,
You are there where people are murmuring. You are there where people are complaining.
watu wakitoa vyao vikubwa, maana wamefikishwa kwa makubwa, wewe wasema changu ni kidogo, nifanye nini nile?
When they offer their great things, because they have attained those big things, you are ashamed of your small things.
Wala mwenyewe.
You are eating it by yourself.
Watu wametoa maelfu yao na mamia yao, nawe chako kidogo, usiogope, timiza la Mungu.
People have offered their thousands and their hundreds, but yours, which is little, do not fear. Just listen to God.
Utafika kule kwa baraka kubwa
You will attain those big blessings,
kama hawa walivyofikishwa.
just like the rest had attained those blessings.
Utafika tu.
You will eventually attain it.
Utafika kwa baraka kubwa kule hawa wamefikishwa.
You will have eventually reached there. The way those ones were promoted.
Haleluya.
Hallelujah.
Utafika tu.
You will eventually reach there.
Madamu watembea usimami.
Because if you are walking, you are not stopping.
Uko pamoja na wale wenye kutenda makubwa, uko pamoja nao.
You are together with those who already have big things.
Wakifika kwa yule abarikie, nawe umefika.
You will also have reached.
Wakifunguliwa lango huu
If the doors are opened,
la waliotenda mapenzi yangu Mungu, haya ingieni sasa.
you'll say now, just enter.
Wewe nawe cha kulikuwa kidogo, lakini ulitenda mapenzi ya Mungu na kidogo chako.
You are also, but you did the will of God with the little you had.
Wakifunguliwa waliotenda mapenzi ya Mungu, nawe hutafukuzwa, utaona unaingia huko.
When the gates are opened for them, those who did the will of God, now you will also be amongst them. You will not be chased away.
Wakiketishwa mezani waliotenda mapenzi ya Mungu, waliotenda haki, nawe uko hapo mezani.
When they are sat at the table, those who did the will of God, those who did righteousness, you will also be among them.
Maana hapo hakuna ubaguzi, hata wewe ulifanya madogo, wewe ulifanya.
Because God is not a respecter of persons.
Mradi ulitenda Bwana aliyokuagiza,
So long as you did what you are commanded,
utaketi mezani na Bwana Yesu.
you will sit at the table with Jesus.
Utaketi mezani tu.
You will sit at the table.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaketi mezani pamoja naye.
You will sit at the table together with him.
Lakini yuko wapi aaminie?
But where is he that believes?
Tusomee Waebrania 4:1 uteremke huko chini.
Read for us the book of Hebrews chapter 4 verse 1.
Juzi tulikuwa na ushuhuda huko Kachororoni huko.
There was a testimony at Kachororoni
Pastor Mwangale na mhubiri wa Kilifi na Waganze,
and a preacher from Kilifi and one from Ganze.
kanisa limeongezeka huko.
The membership was multiplied.
Akatuma Mboya na mitambo wakaenda huko.
Brother Mboya with his sound system was there.
Jumaa, Jumamosi na Jumapili baada ya ibada.
Friday, Saturday, and Sunday after service.
Kachororoni kuna uvivio huko.
Kachororoni, there is much revival there.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumepanda mbegu
We've sowed a seed there.
huku. Mwaruwesa nako wakashikamana watatu wahubiri.
And in Mwawesa also,
Wakasimama huko sokoni huko.
They stood there at the market.
Wa Mwaruvesa na Wandarako.
Marwesa
Ndarako huko kuna.
and Darako.
Na mwingine ni wa wapi yule?
Where else?
Mashinari na wa mashinari.
Machinery.
Haleluya.
Hallelujah.
Nako huko wakasimama sokoni.
Also there they stood by the market side.
Jumapili wageni ndio hao Mwaruvesa wanakuja.
On Sunday, the new members came.
Haleluya.
Hallelujah.
Huku nako mshikamane Vigurungani huko.
At Vigurungani also do the same.
Hata wa Vigurungani wameniambia walishikamana tena wanashikamana.
Do the same at Vigurungani.
Tuendelee hivyo.
Let's continue that way.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini wakasema Mwaruvesa hawana mitambo.
But at Mawesa, they have no sound system.
Haya, tutafanya njia huko.
Now, a way will be found.
Amen.
Amen.
Sisi ni mzizi mororo unatembea huko.
Ours is a tender root which keeps on spreading.
Alafu ndio tuje kwa mengine nao.
Then we attend to other matters.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapo Waebrania 4:1 teremka mpaka.
Read for us that scripture, Hebrews chapter 4.
Basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana amekosa. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Maana sisi tulioamini tunaingia katika raha ile, kama vile alivyosema, kama nilivyo hapa kwa hasira yangu, hawataingia rahani mwangu, ijapokuwa zile kazi zilikamilika tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Basi.
That's enough. Let us therefore fear, lest a promise being left us of entering into his rest, any of you should seem to come short of it. For unto us was the gospel preached, as well as unto them. But the word preached did not profit them, not being mixed with faith in them that heard it. For we which have believed to enter into rest, as he said, as I have sworn in my wrath, if they shall enter into my rest, although the works were finished from the foundation of the world.
Ahadi ingaliko
The promise still abounds
ya kuingia katika raha.
of entering into his rest.
Ahadi ya uzima ingaliko.
The promise of life still abounds.
Ahadi ya baraka ingaliko.
The promise of blessings still abounds.
Ahadi ya amani ingaliko.
And that of peace still abounds.
Maana Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele.
Because Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever.
Haitakuja ahadi hizo kutimia kwako kwangu mpaka uogope kwanza.
But you have to fear first.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuogope tena
You have to fear first.
mpaka ujaliwe hofu ya Mungu hapa ndani.
You have to be able to have the fear of God.
Ujaliwe kujali hapa ndani.
You have to care in your heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuingia katika uzima hukuko, lakini mpaka ujaliwe kujali hapa ndani.
Entering into life is there, but you must have,
Lakini wangojea kupona kwa uzima kwa Yesu, huku unaingia kila mahali.
you are waiting to be healed by faith, but you are visiting every other place.
Nanungunika, naweza kulaumu
You're murmuring, you can complain,
na neno na mwingine.
you have something against someone else.
Kisha vita vikija, wataka uingie katika raha ya uzima.
But when wars come, you also want to enter into rest.
Anasema na tuogope
He says we have to fear,
mmoja asije akaonekana ameikosa ahadi.
lest one of us seems to have fallen short of God's promises.
Ahadi ya baraka iko, lakini tuogope.
The promise of blessing is still there, but we have to fear first.
Maana yake tujali, uwe jaliwe kujali.
You have to be enabled to care,
Jaliwe hofu ya Mungu.
to have the fear of God.
Watu wakitoa vyao vikubwa, nawe unatoa vyako vidogo humo.
When people offer their big blessings, you are also giving what is small that belongs to you.
Maana nasema tusipojali wokovu mkuu namna hii,
So that if you don't fear such great salvation, how will we escape?
tutapataje kupona? Haleluya.
Hallelujah.
Anasema hivyo tu.
That's what he says.
Anasema tuogope.
Let's fear.
Lakini wagusa huko furushi lako, wagusa huko limejaa manunguniko, limejaa masengenyo.
But you are touching there, your burden is full of backbitings,
Tena wataka uzima wake Bwana Yesu auingize hapo.
and you also want your life to be fulfilled by Jesus.
Tuogope.
Let's fear.
Ndio anasema kweli walihubiriwa kama sisi tulivyohubiriwa, lakini hawakuingia katika raha ya mema.
That's why he says they were preached to the way we have been preached to, but they did not enter his rest.
Kwa sababu gani?
Why?
Kwa sababu walisikia neno lakini hawakuogopa, hawakuchanganya na imani, hawakujali.
Because they heard the word, but they did not get saved because they did not mix it with faith. They did not care.
Haleluya!
Hallelujah.
Sisi tuliojali, tulioamini, tuliokuwa na hakika limetoka kwa Mungu, tukalitia kwa matendo, tuliingia katika mema yake, tuliingia katika uzima wake, tuliingia katika amani yake.
It's us who cared, us who believed, us who had something to give to God, and we put it in action. Then we entered into that rest. We entered into his life. We entered into his peace.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana tulipoonywa tulionyeka,
Because when we were warned, we took the warning seriously.
hatukuona tunaonewa.
We did not say someone is slandering us.
Tuliona anatuonya ndugu huyu anatutakia uzima,
When we saw if they are wishing us life, we cared about it and forsook our evil ways and believed that these things are from God.
tukajali kuacha njia zetu mbovu, tukaamini maonyo haya yametoka kwa Mungu. Hatukuenenda katika njia zetu tena.
We never revisited those ways.
Haleluya!
Hallelujah.
Tukaingia katika raha.
We entered into his rest.
Mabaya tukaokoka nayo.
The evil, we were saved from them.
Maana tulipoonywa na ubaya hauko, lakini tuliamini huko.
Because when we were warned against the evil, it was not there, but we believed that it was there.
Haleluya!
Hallelujah.
Tulipoonywa, usipoenda njia hii kuna ubaya unaweza kukujia.
When we were warned not to go through this way and that, we feared, we believed,
Tuliogopa, tuliamini, tukaacha njia zetu hizo mbovu.
and forsook our evil ways.
Lakini anasemaje huyu?
But if you despise the warnings,
Mimi siwezi.
if you despise the warnings,
Oh. Okay. Haleluya.
hallelujah.
Ni sawa.
It's all right.
Imani ni kuwa na hakika na mambo hayako, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Faith is to be sure of things that are not there. It is the evidence of things that are not seen.
Unaambiwa ubaya huko, saa hiyo hauko, unayoyaona ni amani, ni mema, lakini kwa imani uamini kweli ubaya unaitwa.
You are told there is evil, and you are not seeing it. And you are seeing peace. There are good things you are seeing. But in faith, believe that that evil is there.
Unaogopa, unajali.
You fear and care.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaingia katika raha ya mema.
You will enter into the rest of Jesus.
Kesho utasema ni kweli, ni kweli, kama kweli nisingesikia.
Tomorrow you'll say, it's true. It's true. Had I not heed the warnings,
Haleluya,
hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena.
Read for us once again.
Kuogopa maana yake ni kujali,
To fear is to care.
kujali, kujali.
To care. To care.
Tusomee.
Read for us.
Basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani ya waliosikia. Maana sisi tulioamini tunaingia katika raha ile, kama vile alivyosema, kama nilivyoapa kwa hasira yangu, hawataingia rahani mwangu, ijapokuwa zile kazi zilikamilika tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Let us therefore fear, lest a promise being left us of entering into his rest, any of you should seem to come short of it. For unto us was the gospel preached, as well as unto them. But the word preached did not profit them, not being mixed with faith in them that heard it. For we which had believed do enter into rest, as he said, as I have sworn in my wrath, if they shall enter into my rest, although the works were finished from the foundation of the world.
Haleluya.
Hallelujah.
Ijapo kazi zilimalizika,
Though the works were finished,
Na zilimalizika, nani alizimaliza?
And who finished those works?
Ni Bwana Yesu ndiye alizimaliza.
It is the Lord Jesus who finished them.
Kamwaga damu akasema imekwisha.
He shed his blood and said, "It is finished."
Alipigwa kwa kupigwa kwake tuwe wazima.
He was lashed until he shed blood.
Alizikwa, siku ya tatu akafufuka.
He was buried. The third day he rose up.
Tulifufuka pamoja naye.
We resurrected together with him.
Kwa imani tuko hai pamoja naye.
By faith we resurrected with him.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa aminie lakini.
To him who believes.
So raha ingaliko anasema hivi.
So the rest still abounds,
Na ndivyo vilivyo.
and that's how it is.
Lakini paka uogope.
But first you have to fear.
Uhubiriwe na neno hilo uliamini,
You be preached to, and that word, you believe it.
utie kwa matendo.
You put it in action.
Si imani tu, utie kwa matendo.
Not mere faith. You have to put it in action.
Ndio kinasema hawakuchanganya na imani.
That's why they are saying they don't mix the faith.
Walilisikia lakini hawakuchanganya na imani.
They heard it, they heard the word, but they don't mix it with faith.
Oh, kumbe ni ulisikie, lakini ili lifanye kazi uchanganye na imani ndani yake.
So you have to hear it. For it to work, you have to mix it with faith.
Oh, talichanganyaje na imani?
That's it. Now, how do you mix it with faith?
Kwa kulitia kwa matendo.
By putting it in action.
Maana imani bila matendo imekufa.
Because faith without action, it is dead. It is dead.
Imekufa imani. Na imani ya kubarikiwa baraka kubwa kubwa, na hapa hata 100 yenyewe unaogopa kutoa sadaka.
You have faith of big blessings, and you can't even give 100 shillings for offerings.
Waona unapoteza.
You think you are losing.
Oh, naamini kweli ya makubwa,
You believe great blessings, but you have to mix it with faith first.
lakini mpaka uchanganye na imani. Tie matendo.
You have to put it in action first.
Haleluya.
Hallelujah.
Uhesabiwe haki kubwa kubwa. Haki kubwa kubwa zihesabiwe.
You want to be justified in big ways.
Watu wakutendee makubwa, waamuriwe na Mungu wakutendee makubwa.
People to gift you with big things.
Wewe unatendea gani wengine makubwa ni akina nani?
Who are you doing similar big actions to?
Sasa jirani yako kamsikia analia tu ana shida ya 100 na unayo
If you hear a neighbor who is in need of 100 shillings and you have it,
Lakini wewe wataka wengine wakutendee makubwa makubwa.
but you expect other people to do bigger things for you.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Na hapa tukasikia mwenzako hapa anasema
Hallelujah. And you are hearing your neighbor here who is in need of 100 shillings and you have it.
na unayo. Sasa anasema aenda kwa wandugu wale jamani, aenda.
And you are saying now,
Oh. Basi hao watafanya, watapata baraka.
those who will do it are the ones who will be blessed.
Maana chuo kinasema aliye nacho ataongezewa, na yule ambaye hana hata kile alichonacho atanyang'anywa.
Because if you are saying, the one who has it will be added unto, and the one who doesn't have, even the little he has will be taken away from him.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana alisema wapeni watu vitu nanyi mtapewa.
Because he said, give and it shall be given unto you.
Kipimo cha kujaa na kushindiliwa ndicho watu nao watawapimia na kusukasuka kitu.
A measure which is full and has been shaken. That's how people will measure for you and shake it.
Kila mmoja duniani anataka kusukiwa sukiwa kusukiwa sukiwa kusukiwa.
If you want for it to be shaken for you,
Lakini je, wewe waweza kusukia sukia mwingine?
but can you do the same for your neighbor?
Usukie usukie mwingine amefanya yasiyo ya amani, lakini umsukie sukie ya amani,
You shake for someone else who has done things that are not of peace to you, but you gift him all the same.
umtendee ya amani, usimulipizie kisasi, usimnenee ya fedheha kama vile yeye alivyokunenea ya fedheha.
You do what gives them peace. You don't revenge. You don't humiliate him the way he humiliated you.
Yeye amekudharau wewe, umnenea ya heshima.
He despised you, but you honor him.
Umemsukia sukia mwingine kipimo cha heshima, wewe nawe kesho utapimiwa.
You shake a measure of honor. You will also be gifted.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini chako ni chako.
But you cling to what is yours.
Una amani na wale ambao wamekutendea ya amani.
You are at peace with those who do peaceful things to you.
Una furaha na wale ambao wamekutendea furaha.
You rejoice to those who do good things to you.
Unabisha hodi kwa wale ambao nao wanakubishia hodi.
You only visit those who visit you.
Haleluya.
Hallelujah.
Na imani kweli, lakini unalisikia la Mungu lakini uchanganye na imani.
You have faith, all right. You are hearing that of God, but you are not mixing it with faith.
Utaingia katika raha.
Then you won't enter into the rest.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nyumba yaanguka, nimefunga makaratasi.
My house was falling and I had wrapped some polythene papers around it.
Lakini Bwana akanihimiza kusukia sukia wengine.
But God made me gift other people.
Kile cha kuanzia nyumba ninacho, lakini nikasikia sauti, peleka kanisani ununue simiti ijengee watu wa Mungu.
Whatever I could use to start building my house I had, but God told me, take it to church so that you can buy cement.
Si ni makaratasi atakana yaondoke hii.
The way my house is in a very bad condition.
Haleluya.
Hallelujah. What?
Nikakaa muda
I stayed for some time
nikisema itakuweje, nasikia raha hakuna.
asking myself, how will it be now?
Nikisema na iwe itakalokuwa, nasikia amani.
I feel I lack peace.
Hata sikumwambia mama watoto.
I don't even share it with my wife.
Nilimwambia usingoje nyumba ianze hapa. Nilimwambia usingoje nyumba kuanza hapa.
I told her, don't wait for the foundation to start.
Mimi nimepeleka simiti kanisani.
I've given the money to church.
50 zifanye kazi. Na ni ile akiba imeisha, basi sijui ni mashilingi ndio yamebaki.
50,000 to work. I was left with some pocket change.
Akasema umefanya vizuri.
She said, you did well.
Nadhani akasirike, labda aseme imekuweje, mbona hukuniambia huko?
And I was shocked. I thought she was going to be annoyed.
Akasema umefanya vizuri.
She said, you did well.
Fanya vizuri.
You did well.
Nikasikia amani kule rohoni, kana kwamba tayari niko kwa nyumba nimelala.
I felt peace as if I had already built my house.
Nikaja kwa mtumishi wa Mungu Emmanuel Kia, nikamwambia shika, shika, shika risiti ndio hii.
I came to the servant of God, Emmanuel Care. I told him, here is the receipt.
Umenituma huko bara, lakini pale hardware ya fulani
You sent me up country, but there's a hardware there.
kuna simiti 50.
There are 50 bags of cement.
Kazi zikianza,
When the construction work starts,
haya ikachukuliwe pale.
let it be brought.
Oh, akashangaa, Rimba,
He was shocked. Rimba,
si wewe umefunga makaratasi?
are you not complaining of staying in a very bad house? Yes.
Tena cha kuanzia umetoa simiti ijenge kanisa.
And that which could help you start, you are giving it to church.
Akaniambia utajenga.
He assured me that I was going to construct.
Mungu wao mwanzilishi atafanya njia.
God of the founder is going to make a way.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kumbe hivyo anaomba.
That way he was praying for me.
Nimesikia sikia wengine waje wapate pakulala, pamewekwa simiti, pamewekwa nini, wasikanyage matope.
I've heard from other people's testimonies. Some are buying cement.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akaangalia.
God looked at it.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyu amesikia sikia wengine huyu.
He has decided to help others
Wakae mahali pasafi.
to stay at a neat place.
Amen.
Amen.
Kupenda wengine.
Loving other people.
So Mungu anaangalia.
So God is looking at it.
Anasema ahadi zingaliko
He says the promises still abound
za kuingia katika raha yake.
of entering in his rest.
Lakini na tuogope.
But we have to fear.
Maana sisi nasi tulisikia habari njema kama wao.
Because we also heard the good news like them.
Yale yalituokoa sisi hayakuwafaa hao.
Whatever saved us were of no use to them.
Maana waliyasikia kweli ya kuwaokoa, lakini hawakuchanganya na imani.
Because they heard it that they saved, but they never mixed it with faith.
Waliyasikia lakini hawakuchanganya na imani.
They heard them, but they did not mix them with faith.
Yaani hawakuyatia pa matendo.
Meaning they did not put it in action.
Walisema mhubiri wa miracle kazi yake ni kufundisha tu yeye.
They said, oh, that is his work as a pastor, just to preach.
Oh, ndio kazi yao wao kuhubiri.
Oh, that is what they normally do.
Kwamba ni uungame dhambi
That you confess your sins,
na kwamba ni utolee Mungu.
that you give to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Oho. Mwingine yeye alitoka pale akalichukulia uzito.
That's it. One took it seriously.
Oh, wanasema tutoe viti.
Say you are supposed to give seats.
Kila mmoja chake.
Everyone to bring a chair.
Mimi sitatoa changu peke yangu.
I will not just give out mine alone.
Nitatoa changu na cha mwingine pia.
I will also give with that of someone else.
Lakini mwingine hata kile chake peke yake anasema wapi, kama ni kukaa chini wacha nikae chini.
But if you bring yours alone, say, if they have to sit down, let them sit down.
Haleluya.
Hallelujah.
Hivyo tunafukuza umasikini
That way, we are chasing poverty
wa kukaa kwa magogo mjini mwetu.
of sitting on logs in our homesteads, because we are welcoming people to sit at good places.
Maana tunakaribisha watu wakae mahali pazuri. Sisi nasi kesho tutapata viti mijini mwetu.
We will also get seats for our homes.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana tukivileta si kwamba tutavibeba tena turegeshe nyumbani.
Because we are not going to carry the seats back home.
Na si kwamba vikija maana ulitoa kiti, sasa hata mgeni yuko umwambie ondoka, mimi ni changu hiki.
And it's not that when we buy them, because you have given a seat, then you make people stand because you are not going to label them with your names.
Maana havitaandikwa majina, ni vya Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church.
They belong to the church.
Vitaketikwa na mtu yoyote yule aliyetoa, ambaye hata hajatoa ni karibu.
Anybody can sit on them. Whoever gave and whoever did not even give.
Sasa yaweza kuwa hata wewe ulitoa lakini ukose kwa kuketi.
So if you gave and you miss somewhere to sit,
Usitete, furahi, maana umebariki mwingine amekaa mahali pa.
don't quarrel. Rejoice because you have been a blessing to someone else.
Baraka zako ni kubwa.
Your blessings are mighty.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Usitoe alafu ukasema sasa mbona nimeenda na nimekaa chini.
Don't give, then you complain when you don't find somewhere to sit.
Furahi changu kimekaliwa na jirani.
Just rejoice because you have been a blessing to someone else.
Umebariki mwingine, umependa mwingine,
You have been a blessing to someone else. You have loved someone else.
umeinua mwingine, umejali mwingine.
You have lifted someone else. You have cared for someone else.
Wewe nawe kesho Mungu wa mwanzilishi
You will also in future, the God of the founder
hata kuacha.
will not forsake you.
Amen
Amen.
kabisa.
Truly indeed.
Ndio kinasema tuogope,
That's why it says, let us fear.
tujali.
Let's care.
Ndio tusomee pale kwa jana pale
So read for us
Wagalatia 6:3, teremke chini. Tuogope,
Galatians 6:3. Let's fear.
ahadi ziko, lakini tuogope
The promises abound, but let us fear.
kutoka wokovuni kwa hila.
Not staying in salvation through deceit.
Kila mmoja achunguze furushi la moyo wake liko nini.
Each one to inspect their own burden,
Kujali roho yako imebeba nini.
to care about your heart.
Huko ndio kuogopa huko.
That's what is to fear.
Kataa maisha ya hila.
Refuse to live a life of deceit.
Watu wanasemaje? Watu wananiita ukijana, umsichana.
What will people say about me? Whether you are a boy or a girl,
Chunga furushi la moyo wako,
be careful with what is in your heart.
maana hakuna ajuaye mwana wa Adamu atakuja saa ngapi.
Because nobody knows when the Son of Adam will come.
Wanawali ni wanawali 10.
Those 10 virgins,
Haleluya.
hallelujah.
Wanaitwa wanawali.
Yeah, they are called virgins.
Watano wakabeba mafuta yao,
5 went with their oil
maana hawajui atakuja saa ngapi mwana wao.
because they did not know when he was going to come.
Wakabeba mafuta na taa zao na mafuta.
They carried their lamps with oil in them,
Watano wao
while 5
wakaenda bila mafuta,
went with their lamps without oil.
lakini taa wanazo, lakini mafuta hawakubeba.
They had their lamps, but they did not carry oil alongside them.
Wanangoja bwana harusi ndiye huyo, ndiye sasa watafute mafuta.
They are waiting for the bridegroom.
Wakajikuta wamechelewa.
They found themselves having been left out.
Walipotoka kwenda kutafuta mafuta, waliporudi lango limefungwa.
When they went to look for fuel, when they came back, the door had been locked.
Lango limefungwa.
The gate had been locked.
Mafuta ni nini? Neno la Mungu.
The oil is the word of God.
Kila saa liwe moyoni mwako.
Every time, so that it may be in your heart.
Si shida imekuja ndio watafuta Bwana Yesu aje akuokoe.
It's not that you wait until a problem comes, then you start seeking for Jesus to come and save you.
Sasa watafuta la Mungu liko wapi sasa?
Now you are seeking for God's word.
Ndio watafuta amani na jirani sasa.
That's when you are seeking for peace with your neighbor.
Umechelewa.
You will be late.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni shida imekuja, yataka uombe Mungu akusikie aondoe.
A problem has come for God to descend and save you from it.
Sasa ujapokuwa na maneno yanakuhukumu moyoni, hivyo huna mafuta.
If you have that which condemning you in your heart, it means you have no oil.
Kitambo ndio ukae chini, ndio utafute mhubiri yuko wapi, ndio utengeneze.
Then you start looking for the preacher. Then you amend your ways.
Unachelewa.
You are late.
Haleluya.
Hallelujah.
Unachelewa.
You will be late that way.
Unachelewa.
You will be late that way. You will be late.
Unachelewa. Ungeokoka tangu jana, tangu juzi.
You
Ungeokolewa tangu jana, tangu juzi nyumbani kwako.
would have been saved yesterday or the day before.
Ungemwita na nyumbani kwako angekusikia. Ungemwita na nyumbani kwako angekusikia.
You would have called him in your home and he would have heard you.
Lakini kwa sababu huna mafuta, ndio inakubidi uyatafute.
But because you are lacking oil,
Sasa yuko wapi wa kuniokoa sasa?
that's why you are going to seek for who is supposed to save you.
Na pastor yuko wapi nimwambie maneno yangu?
Where is he to, so that I can share my story with him?
Haleluya.
Hallelujah.
Nachelewa.
That is being led.
Na dhamiri yako inakuhukumu.
When your conscience is condemning you,
Maana umeenda bila mafuta.
because you are walking without oil.
Ndio kila ukihubiriwa, weka la Mungu moyoni mwako.
So whenever you are preached to, put it in your heart.
Maana hujui saa litakuokoa saa.
Because you never know the hour.
Shuhudiwa, penda ndugu.
Yeah.
Utafute kwa amani na watu wote.
Seek to have peace with everyone.
Weka hapo moyoni.
Put it in your heart.
Jizoeze.
Put it in practice so that your heart may be pure all the time.
Moyo wako uwe safi saa yote. Jizoeze kuachilia mwingine.
Practice pardoning others.
Jizoeze kutafuta amani na wengine.
Practice seeking peace with others.
Maana hujui utamhitaji Yesu saa ngapi.
Because you never know when you will need Jesus.
Haleluya. Ndio utaona maombi yako kila uombapo yanaenda through.
Hallelujah. That's why you will see whenever you pray, your prayers are answered.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana taa lako lina mafuta saa yote.
Because your lamp is filled with oil all the time.
Taa lako lina mafuta saa yote.
Your lamp has oil all the time.
Taa ni moyo wako hauna mafuta saa yote.
The lamp is your heart,
Na mafuta ni neno la Mungu.
and the oil is the word of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hiyo Wagalatia.
Read for us that book of Galatians.
Ndugu zangu, mtu akigafilika katika kosa lolote, ninyi mlio wa roho mrejezeni upya mtu kama huyo kwa roho ya upole, ukijiangalia nafsi yako, usije ukajaribiwa wewe mwenyewe. Mchukuliane mizigo na kuitimiza hivyo sheria ya Kristo. Maana mtu akijiona kuwa ni kitu, naye si kitu, ajidanganya nafsi yake. Lakini kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu, wala si kwa mwenzake. Maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe.
Brethren, if a man be overtaken in a fault, ye which are spiritual, restore such an one in the spirit of meekness, considering thyself, lest thou also be tempted. Bear ye one another's burdens, and so fulfill the law of Christ. For if a man think himself to be something when he is nothing, he deceiveth himself. But let every man prove his own work, and then shall he have rejoicing in himself alone, and not in another. For every man shall bear his own burden.
Amen.
Amen.
Basi nilikwambia jana, kila mmoja
That's it. I told you yesterday, every one of us,
sasa, kila saa furushi langu lisafi,
ensure your burden is clean.
taa yangu saa yote ina mafuta.
Your lamp to have oil all the time.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa wataka gari kupeleke Mombasa
It's like you take your car to Mombasa and it has no fuel.
na haina petroli. Ni gari unayo kweli, lakini haitakufikisha Mombasa
It's a vehicle you have, but it will not take you to Mombasa
mpaka uhakikishe saa yote ina mafuta ndani.
until you ensure it has fuel all the time.
Maana ile mafuta,
Because the fuel,
haleluya, ndio inapeleka gari, si injini.
hallelujah, it's not the engine that drives the vehicle, it is the fuel.
Ile injini ya gari sio inayopeleka gari,
The engine is not the one that moves the vehicle.
yale mafuta ndio inapeleka gari.
It is the fuel that moves the car.
Haleluya.
Hallelujah.
Gari waweza kuwa nayo na injini yake ni nzuri yenyewe, lakini hapo ndani hakuna mafuta,
You could be having the car, the engine is all right, but if there's no fuel inside, it will not take you to Mombasa.
haitakupeleka Mombasa. Haleluya.
Hallelujah.
Lakini yale mafuta yale petroli, hiyo ndio energy inayopeleka gari.
But the fuel in it, that's what moves the car.
Unaingiza humo ndani,
Put it inside,
haya kwa inachomwa, alafu inatoka mvuke mkali,
then it is burnt, then the energy comes out.
na mvuke ndio unasukuma sasa injini inafanya hivyo.
The steam is the one that moves the pistons now.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini hakuna mafuta ndani,
But without fuel inside, it will not move anywhere.
haiendi. Itaunguruma yakiisha inazima.
You will try starting it, but it will not work.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi ndio kweli Mkristo uko kanisani, unahubiriwa, injini unayo ni roho yako, lakini uweke la Mungu moyoni.
That's it. Truly you are a Christian. You come to church, you're being preached to. The engine you have, which is your heart, but you're not putting the word of God in your heart.
Linahubiriwa waliacha linaenda.
It's preached and you leave it to disappear just like that.
Unayoyaweka moyoni
If you will put it in your heart,
ni sawasawa na gari uitie maji,
it's like putting water instead of fuel into a car.
haitapeleka gari.
It will not move the car.
Sasa unaposhiriki na maovu, chuki, uongo, manunguniko, kulaumu, mbona, mpango ya kando, umeitia maji.
So if you partake in evil, hatred, lies, murmurings, blaming, why, extramarital affairs, you are diluting your engine with water.
Haleluya.
Hallelujah.
Haitakupeleka kokote kule.
It will not take you anywhere.
Mafuta ya injini ya mwanadamu ni roho, ni neno la Kristo.
The fuel for the human heart is the word of Christ.
Linasema tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
It says, seek diligently to have peace with other people.
Bidii ya amani na watu wote. Wale wakutukanao, wakufanyao si kitu, amani hapa ndani.
Those who abuse you, those who despise you, peace with them in your heart.
Ndio Daudi akasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako Bwana, nisije nikakutenda dhambi.
That's why David said, I've put your word in my heart so that I may not sin against you.
Roho yako ukiweka la Mungu na kulitia kwa matendo tangu nyumbani mwako, haleluya, hivyo una mafuta,
Your heart, if you put the word of God in it and put it in action, right from your household. Hallelujah. That way, you have oil with you.
petroli iko hapa ndani.
You have oil, fuel with you.
Mtu anayeweka la Mungu.
One who keeps the word of God in his heart.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu unapomwita atakuja na atatimiza haja za moyo.
Lord Jesus, when you call upon him, he will come. And he will fulfill whatever you are praying for.
Kwa hivyo ndio anasema Paulo,
So that's why Paul is saying,
mtu akijidhani kuwa ni kitu naye si kitu, anajidanganya mwenyewe.
anyone who sees himself as something and is nothing, he deceives himself.
Lakini kila mmoja aangalie mwenendo wake na kuishi yake, ndipo atakuwa na sababu ya kujisifu yeye mwenyewe.
Each one of you, let them observe their own manner of life. That's when they'll have a reason to boast in themselves.
Kila saa uhakikishe dhamiri yako ni safi,
Every time your conscience to be clean,
haina neno na mtu,
you have no word against anyone.
ina amani hata umekula nini.
Your conscience is at peace no matter what you eat.
Kweli hujafikia maisha yale unayodhani, lakini una amani kwamba Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa mwanzilishi, pale sijafika nitafika.
You have not attained the life you desire, but you are at peace. That the Lord God of Abraham, Isaac, and Jacob, God of the founder, wherever I have not attained, I will attain it.
Aliyenifanyia yale,
Whoever did for that one, he will also fulfill this one.
haya nayo atafanya. Amani hiyo na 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 amani hiyo, Mungu ataonekana maishani mwako.
That peace, and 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 that peace, God will manifest.
Lakini wewe wamtafuta, umefanya shida imekuja sasa.
But we are seeking God when you are already in a problem.
Haleluya.
Hallelujah.
Na moyoni huna kitu,
And in your heart, you are empty.
ndio utaona unafungiwa mlango.
That's why you'll see you are locked out.
Kufungiwa mlango, utaomba uone hakufanyiki kitu.
To be locked out means you will pray without answers.
Wandugu wataomba, utaona hakufanyiki kitu.
You will pray, preachers will pray for you with no answers.
Umefungiwa mlango.
You are locked out.
Na ni Bwana Yesu mwenyewe ndiye atafunga.
And it's the Lord Jesus himself.
Kama Yesu amefunga mlango, mimi nitaufunguaje?
If Jesus locks the door, how will I open it?
Hakuna ataufungua, hakuna atakayeweza.
None will be able to open it.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio muwe wale mnaokaa kanisani,
So be people who stay in church,
kila mmoja ajali roho yake.
each one of you minding their hearts.
Haleluya.
Hallelujah.
Sikubali kuishi maisha ya watu wananipenda, ndio.
Not accept a life of external validation.
Wananipenda.
Okay, they love me.
Lakini je, Mungu ananipenda?
But does God love me?
Haleluya. Je, ninafanya mapenzi yake?
Hallelujah. Am I doing the will of God?
Roho yako iwe safi sana.
Let your heart be clean all the time.
Maana Ufalme wa mbinguni si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
Because the kingdom of heaven is not eating and drinking, but is righteousness and peace and joy in the Holy Spirit.
Basi
That's it.
hatutaingia maana tunakaa kanisa zuri.
We will not enter because we are in a good church. No.
Haleluya.
Hallelujah.
Amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
Peace and joy in the Holy Spirit.
Haki, amani na furaha katika Roho.
Righteousness, joy, and peace in the Holy Spirit.
Hatutaingia kwa sababu tunavaa smart, sijui tunabadilisha suti.
We will not enter because we are smartly dressed, changing suits, each day a different suit.
Jumatano ni ingine, sijui Alhamisi ni ingine, na Jumapili ni ingine. Hiyo sio ufalme wa mbinguni. Hata leo umie roho, maana yako ni moja. Hata leo ukwaze ndugu au ukwaze dada, maana suti yangu ni moja, ni mbili,
Today you offend your, because you have only one suit or two,
na ninyi mwabadilisha tatu tatu kila siku.
and you keep on changing every other day.
Sasa mbona? La Mungu linasema usiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote, ili utumishi wako usilaumike.
The word of God says, do not be an offense of any nature. Don't be blamed, my servant.
Hata upige makelele nyumbani mwako, dada, ndugu, maana nguo ni kubadilishi zingine.
Because you don't change,
Nasema watu wana change, mimi si change nguo.
people are changing and I have nothing to change.
Na ndugu amesongwa na maneno ya karo na nini.
And your husband is faced with lots of...
Kuchange rinda hili leo na kesho lingine sio ufalme wa mbinguni.
That's not the kingdom of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Sio ufalme wa mbinguni.
That's not the kingdom of God.
Lakini roho yako hii inaelewa ndugu ana mizigo mingi huyu.
But your heart understands that your husband is faced with lots of burdens because he has to pay school fees and other expenses.
Maana mwana anataka karo pale na mwana anataka karo pale. Haleluya. Basi tusomeshe watoto.
You educate children.
Ya mama mwanzilishi. Somesha watoto, usiwategemee.
Educate your children, but don't depend on them.
Waje watumikie Mungu, Mungu mwenyewe awabariki.
Let them come and serve God for them to be blessed.
Wewe amini Mungu wangu.
But believe in your God.
Oh. Haleluya.
Hallelujah.
Basi amani hiyo na amani hiyo isiyo laumu mwana, isiyo laumu ndugu hanioni, isiyo laumu dada, amani furushi lako, hivyo una mafuta.
That's it. That kind of peace and that kind of peace, which does not blame the child, which does not blame your wife, peace, your burden. That way you'll be having oil.
Ukisoma Mathayo 25 kuendelea, habari ya wanawali 10,
If you read the book of Matthew chapter 25, the scripture about the 10 virgins, you'll read it on your own.
utasoma wenyewe huko. So ni kwamba kila wakati Mkristo, chunga furushi lako,
So it means every time as a Christian, be careful with your burden.
siishi maisha ya hila.
Don't live a life of deceit.
Haleluya.
Hallelujah.
Siishi maisha ya hila huko.
Don't live a life of deceit.
Kila saa chunga furushi lako.
Every time, take care of your heart.
Je, roho yangu inaweka la Mungu?
Do you put the word of God in your heart?
Hujafikia baraka utazifikia.
You have not attained blessings, you will attain them.
Mradi rohoni mwako
So long as in your heart,
unatimiza la Mungu.
you fulfill that of God.
Kuchelewa kupata sio kukosa.
Delaying is not denial.
Mke anakutendea sio faa, wewe tenda mapenzi ya Mungu.
Someone is reviling you, just do the will of God.
Mke hakutambui, wewe mpende.
Your wife doesn't submit to you, just love her.
Anakuchekea tu wakati umemletea michele,
She laughs at you when you do something good to her.
ndio ana amani na wewe.
That's when she has peace with you.
Lakini michele ikipungua ana upendo.
But when there's no rice, she gets annoyed. What?
Mke wa kufanya kuhongwa huyu na michele ndio achekee watu.
A wife who has to be bribed with rice.
Haleluya.
Hallelujah.
Yaani mume amekuletea unachokitaka ndio unamchekea, ndio una amani.
Your husband has brought what you need. That's when you laugh with him.
Hii ni roho gani hii?
What kind of a spirit is this?
Haleluya.
Hallelujah.
Hii ni roho gani hii?
What kind of a spirit is this?
Ya umetendea unavyotaka ndio unachekea mume wako.
For you to laugh, something has to be done, what you desire.
Si ni roho ya duniani huko ya kujiuza hii.
This is a spirit of selling yourself.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana umehongwa 200
Because you have been bribed 200 shillings,
ndio utakaribisha mtu njoo sasa.
that's when you welcome someone. Now you can come.
Na huyu ni mume huyu.
But this is your husband.
Ana kitu hana kitu,
Whether he has something or not,
Mungu anasema tii.
God says submit.
Huu utiifu kwa sababu ameleta michele na ameleta leso unayoitaka na ameleta rinda anayoitaka na amekupa shilingi uitakayo.
You don't submit. This submission because of rice, because he has brought what you want and has brought the money that you...
Hii ni roho gani?
What kind of a spirit is this?
Hii ni roho ya dunia.
This spirit is that of the world.
Muangalie sana, kuna roho za huko duniani huja humu ndani ya kanisa,
Be careful. There are those kinds of spirits.
hufuata watu humu kanisani tena.
They follow you in church.
Haleluya!
Hallelujah.
Haya, nimegeuka tayari.
Now I have turned the other side.
Na si mimi, ni roho ndiye anataka hivi.
It's not I.
Mimi humwambia Mungu, ninaenda kwa watu wako, kila la kuwafaa usiniache nikaliacha likaanguka chini.
It's the spirit that has willed. I tell God, I'm going to face your people, but whatever is worthy, let me tell them.
Umume ili ulete mkeo vizuri mpaka akuchekee kwanza, akutendee unavyotaka.
You are a husband. You don't love your wife until she does what you want.
Ndio ukienda Mombasa sasa waja na maleso na vitu na
Then you go and bring what she wants.
si ndivyo ulivyokuwa ukihonga huko nje
Isn't that how you used to behave out there?
Ni pepo amekufuata humu ndani ya nyumba.
Is the devil now who has followed you in church?
Pendo hili la kufanya uchekewe kwanza, utendewe utakayo, ndio kesho utaleta chakula na mfuko wa unga na viatu atakavyo, ndio wamfanyia sasa.
What kind of love is this that you have to be loved first for you to love back?
Si ndivyo ulivyokuwa ukihonga wa mama huko nje?
Isn't that how you used to behave with women out there?
Kule kwetu kulikuwa na mzee mmoja
There used to be an old man at our place.
anazungumza kilugha chone tembe, yani kione hicho kigogo, ona vile tembe unaingiza utafungwa.
He used to say, you have to know where to put the...
Shetani naye ukishaokoka tena hukufuata humu humu.
And the devil, when you get saved, he follows you in church.
Yule wa ulevi paka utambue nilikuweje zamani.
The one of drunkenness, you have to know that past knowledge.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo unapiga mateke mume, unapiga mateke mke, maana hakukufanyia unavyotaka.
Today you are kicking your husband, you are kicking your wife, because he did not do what you wanted.
Sasa unamwacha njaa, utimizi anayokudai mpaka akuchekee kwanza.
So you are leaving her hungry. You don't fulfill what she wants until she laughs at you.
Si ndivyo ulivyokuwa ukihonga wa mama wa watu huko nje
Isn't that how you used to bribe other women out there so that they love you?
ili wakupende? Kwa sababu wamekuchekea ndio utawapelekea michele, maana na unawapelekea michele ndio wakupende.
Because they used to laugh to you, that's when you took rice to them.
Sasa huyu naye hata ni wako, wataka kuchekee ndio umpelekee michele.
Now, this one is your real wife, and you want him to love you first before you.
Hilo pendo la Mungu liko wapi? Amecheka hakucheka, ukipita sokoni unabeba vya kuleta nyumbani, maana ndilo pendo.
Whether she has laughed or not, if you go to the market, you bring things that she needs.
Haleluya!
Hallelujah.
Natamani watu wote wakea. Na chaputa yeye nitairudia hii.
I will repeat this gospel.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio weza kuona unazuia Mungu kufanya kazi.
So you might realize, you may find that you are stopping God from working with you.
Hii ni roho gani? Hii ni roho hii ya huko nje,
What manner of spirit is this? It is that of the world.
ya kutaka uhongwe ndio uende na mtu.
Wanting to be bribed first before you love someone.
Hata huyu ni mume wataka kuhonge ndio useme hey, hey.
You want your husband to bribe you before you submit to him.
Kivipi?
How?
Haya, hii ni roho mbaya hii.
This is a bad spirit.
Ndio inazuia baraka haziji.
It's the one stopping your blessings.
Ndio inazuia hata nyumba nzuri haiji hapa.
It's stopping even your good house from,
Maana milango ya nyumba nzuri haifanywi kwa mtu mwenye roho ya ukahaba hii.
because the ways of a good home are not fulfilled to someone with such an evil spirit.
Wanaojengewa ni wake. Wanaojengewa ni wake.
Those who are built for are wives.
Aliyemke mumewe atafanyiwa milango ya kumtunza.
One who is a wife, his husband will have ways of taking care of her, because the wife is ordered to submit to the husband, and the husband was ordered to love the wife.
Maana mke aliamriwa tii mumeo, na mume aliamriwa penda mkeo. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio tuangalie sana, shetani hufuata watu.
So let's be careful, because the devil,
Ndio nikakwambia juzi, sijui ni jana, mtu lazima ujue ulitoka wapi, ulikuwa mtu wa mambo gani jana na juzi.
I told you, you have to remember your past. You have to remember your past.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi.
That's it.
Kwa hivyo tukienda kumwomba Mungu wetu,
So as we go to pray,
tumuombe Mungu wetu atimize haja za mioyo za wandugu wako hapa.
let's pray to our God to fulfill the desires of brethren.
Na Na katika hayo yote naweza kupiga magoti, Mungu niokoe.
And in all those things, you can kneel down and ask God to save you.
Nimetambua mimi nina roho mbaya kumbe.
I have discovered I have an evil spirit.
Roho hii ya kutaka mume anihonge ndio nimchekee.
This spirit of wanting my husband to bribe me first
Kwa sababu jana nilimuuliza kiatu hajaleta.
because he has not brought the shoe I ordered yesterday.
Sasa ni mateke kila siku. Kumbe mimi nina roho ya umalaya.
So I have this spirit of prostitution.
Mungu niokoe, uniponye.
Save me and heal me from this spirit.
Mke mpaka anichekee, anitimizie nitakayo, ndio sasa ehe, ndio haya shika sasa.
For the wife to laugh to me first and fulfill my desires before I can love her back.
Oh, si ndivyo ulivyokuwa ukihonga wasichana wa watu na mama za watu.
That's how I used to bribe girls.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena wataka milango ifanyike, uwe na madaraka makubwa kazini, na hapa upende mke hapa.
And you want doors to open. You have big ranks at your work, and you don't love your wife.
Haleluya.
Hallelujah.
Una roho mbaya.
You have an evil spirit.
Mwambie Bwana nisamehe, uniokoe.
Tell the Lord to forgive you and save you.
Ndio Mungu anazuia milango kufanyika, maana anajua ukajaa huku maelfu na huku maelfu na huku maelfu,
That's why God is stopping the doors from, because he knows if he blesses you abundantly, you will even bribe other ladies out there.
utahonga wengine nje huko. Ndio unazuiliwa.
That's why God is blocking it from you.
Maana ikiwa hata huwa nyumbani mwako huyu naye mpaka akuchekee ndio ulete vyakula.
Because if the wife has to laugh at you before you buy her food, hallelujah.
Haleluya. Hilo nalo chukua uende nalo.
Take that also as a reserve.
Ndio Roho anatutafuta tumepotea wapi,
So the Spirit is searching us. Where are we lost?
ili akamilishe utukufu aliotuitia.
So that he may fulfill the glory that he called us for.
Maana akamilishe utukufu aliotuitia.
That he may fulfill the glory he called us for.
Maana anasema wale aliowachagua aliwaita, na wale aliowaita akawatukuza, akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki akawatukuza.
Because he says those he elected and those he called, he glorified them. He justified them. And those he justified, he has glorified them.
Ili ufikie kuhesabiwa haki, ili ufikie kutukuzwa, mpaka kwanza uhesabiwe haki.
So that you may be justified, so that you may be glorified, first you have to be justified.
Haki ya kupenda mke, amekuchekea, hakucheka, wewe umetenda
Justification of loving your wife, whether he has laughed with you or he has not laughed, just love.
majukumu yako kama mwanaume.
You have fulfilled your responsibility as a man.
Uhesabiwe haki kwa hilo nalo. Uhesabiwe haki kwa hilo.
You be justified in that first.
Ndipo utukufu wa Mungu utakuja.
That's when God's glory will come to you.
Haleluya.
Hallelujah.
So tukienda kumuomba Mungu wetu,
So as we go to pray to our God,
tuwaombee hao wameleta mahitaji yao.
let's intercede for those who have brought their prayer requests,
Bwana awasamehe vile vizuizi vyao.
that God may remove the hindrances.
Tuwaombee kwanza, Mungu samehe wote walioleta barua zao, vizuizi vya mema yao.
Let's intercede for their forgiveness. Those who have brought their prayer requests, God to remove the hindrances of their good, wherever they have deviated from His word.
Kila mahali wameenda kando na neno lako, hata dhiki ziko ndani ya maisha yao.
For all the problems in their lives, forgive them, Lord, and save them, and fulfill the desires of their hearts.
Bwana wasamehe, waokoe, watimizie haja za mioyo yao. Maana Bwana anafanya kazi na wanyenyekevu,
Because God works with the humble.
si wasamehe mimi, si kama watu wengine.
It's not those that boast.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Mungu wetu wasamehe,
Our Lord, forgive them.
maana wewe hupotoshi hukumu ya mtu, wala hupendezwi na mwanadamu kuteseka.
Because you don't rejoice in the suffering of man.
Ulisema utahuzunisha, lakini utarehemu.
You said you cause sorrow, but you also have mercy.
Uwasamehe kila sababu ya mateso walionayo,
Forgive them for all excuses that they have and fulfill the desires of their heart.
uwatimizie haja za mioyo yao. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Uwatimizie haja za mioyo yao.
Fulfill the desires of their hearts.
Kila aliyeleta barua yake,
Each one who brought their prayer request, forgive them
Bwana usamehe, umtimizie haja za mioyo yao.
and fulfill the desires of their hearts.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kama una lako, liweke hapo ndani.
And if you have your prayer request, put it there also.
Weke hapo ndani hapo.
Put it there also.
Unaweza kumwambia Mungu nisamehe,
You can ask for forgiveness from God.
ni mimi yule nina roho mbaya.
I am the one with the evil spirit.
Mbona nipende mke maana amenitii?
How come I love my wife because he has submitted to me?
Mbona nitende mema nyumbani mwangu hata watoto walale njaa,
You must first submit to me for the children to sleep hungry,
maana umezira kuleta kwa sababu mama hakujengi.
because you have boycotted to buy food because your wife is not submitting to you.
Hivyo ni kuonyesha watoto watalala njaa, maana ukivileta atakayepika ni yeye.
Because when you bring it, it is the wife who will cook.
Ndio Mtu mama akiwa mkaidi kwa mume na mume awe si mcha Mungu,
So if the wife is obstinate to the husband and the husband is not God-fearing, your children will suffer.
watoto wake watateseka. Maana mume atazuilika kuleta vya kuokoa ndani ya nyumba, na watoto watalia njaa waende tupu.
Because the husband will not bring what, and the children will suffer and walk naked
Pengine mume awe ni mtu ana hofu ya Mungu.
unless the husband is God-fearing.
Haleluya. Ana pendo la Mungu ndani mwake,
Hallelujah. If he has the love of God in him,
si pendo la duniani huko, la umependwa ndio unapenda.
it's not the love of the world, of being loved, then you love back.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi tuna mengi ya kuomba kwayo tunapoenda magotini.
That's it. We have lots of prayer items.
Na yeye alisema ombeni mtapata, bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtaona.
And he said, pray and you knock and it shall be opened for you. Seek and you will find.
Yesu alisema hivyo Bwana wetu.
Jesus said that, our Lord,
Akuona umepiga goti unasema ni mimi, Mungu nisamehe.
if you kneel down, I'm the one, Lord, forgive me.
Haleluya.
Hallelujah.
Na akuona utabadilika kesho,
And he will change tomorrow.
anakuokoa na neno hili.
He will save you from the things you are asking.
Maana yeye alikuja kuokoa, hakuja kuangamiza.
Because he came to save, not to destroy.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena tunamshukuru Mungu wetu.
We are grateful to our God.
Nilipigiwa simu jana jana kutoka huko Ukambani.
I received a phone call from Ukambani yesterday
Wanasema mvua zimenyesha Ukamba wa pande hii huku huku.
saying they have experienced rains there.
Na hivyo inateremuka tu, inateremuka.
And it is coming downwards.
Si mpaka mwezi wa 4 sijui wa 3, tuliomba wingu la kuokoa nchi.
We don't have to wait until April. There are rains that can save the land.
Haleluya.
Hallelujah.
Na liko linakuja, maana tuliomba.
And it is approaching because you are seeing it.
Alipiga simu jana, tunashukuru kwa maombi.
They called me yesterday and they testified to me.
Kumenyesha hata kukanyagika.
We are grateful to God. It has rained.
Haleluya.
Hallelujah.
Inakuja hivi.
It is approaching
Mabwawa yajae maji,
so that the dams get filled with water and the livestock gets saved.
mifugo ipone, na kulima tutalima.
And then we dig our farms.
Na rehema zake Mungu wa mwanzilishi atatupa mvua za chakula kwa rehema zake.
Through God's grace, He will give us the rains for food.
Haleluya.
Hallelujah.
Hebu tumuombeni Mungu.
So let's pray to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena tuokoe na kila sio la kufaa
Also to save us from any unworthy thing
mijini, mabarabarani, ndani ya kanisa lake,
in the church, along the road, everywhere, in all kingdoms on earth,
katika tawala zote duniani, mashuleni, madometri.
in schools, hostels and dormitories.
Mungu atuokoe na kila neno sio la kufaa,
Let God save us from any unworthy thing.
kila jambo sio la kufaa katikati ya wanadamu.
Anything that is unworthy in the midst of men, may God of the founder save us from it.
Mungu amwanzilisha atuokoe nao. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Truly indeed.
Tuombeni Mungu.
Let's pray to God.
Mama Mary Juma amelazwa huko
Lady Mary Juma is admitted in Nairobi Hospital.
Nairobi, yuko ICU. Rehema za Mungu wetu
May God's grace cover her,
zimshukie. Mungu amuinue kwa rehema zake.
for God to lift her out of his grace.
Haleluya.
Hallelujah.
Hatuchoki kuomba.
We don't tire in praying.
Maombi mengi si dhambi.
Lots of prayers is never sin.
Mmoja jana akanipigia simu, nimemtembelea,
One called me yesterday. I visited her,
anajaribu kuinua mkono.
trying to lift her hand.
Oh. Haya, sisi tunaomba huko.
But we are praying,
Mungu wa rehema
God of mercy, to forgive, to forgive, to forgive, to forgive, to forgive.
asamehe, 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 asamehe. Rehema zake zimshukie mama huyo.
His mercies to reach that lady.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Mungu aliyeanza kazi kuponya Pastor Jimmy hapa hapa.
And the God of who started the work of healing Pastor Jimmy here,
Mungu amsamehe baba huyo, atimize uzima kamili.
may he fulfill complete healing.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu atimize uzima kamili.
May he accomplish perfect healing.
Amen.
Amen.
Na ni sisi ndio tumebaki tuombee
And we are the ones to pray.
wenye dhiki na shida mbalimbali.
Wenye dhiki na shida mbalimbali.
Those with problems and all manner of anguish.
Tusipoomba tunafanya dhambi.
If we don't pray, it is a sin.
Haleluya. Na Mungu wetu kwa kila aaminie, maana ishara zinafuatana na wale waamini,
And our God, whoever believes, because signs follow them that believe, He will work.
atafanya kazi. Atafanya kazi.
He will work.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo tupige magoti,
So let's kneel down
tumuombeni Mungu wetu na kumshukuru.
and pray to our God and thanking Him at the same time.
Kwa ajili ya maisha yetu Mungu wa tukapate kufunguliwa Bwana maishani mwetu. Angalia mwana wa Mungu mwenye uwezo na mamlaka. Mungu, hakika hakuna gumu lisilowezekana kwako Bwana. Angalia wenye mahitaji, Mungu wa mwanzilishi, na shida mbalimbali Bwana, okoa watu wako Bwana na kila neno lisilofaa. Mungu wa mwanzilishi, waliokata tamaa, Mungu wa mwanzilishi, maishani mwao, Mungu wa mwanzilishi, kawape matumaini. Mungu wa rehema, ninakushukuru Bwana, unastahili, mwana wa Mungu mwenye uwezo. Hakika Bwana wewe ni mwana wa Mungu, ninakuhitaji Mungu wa Mungu. Mama yule Bwana aliyelala na ugonjwa, Mungu wa mwanzilishi, kamurehemu na umuinue, Mungu wa mwanzilishi, katikati Bwana Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, nenda Bwana ukamuinue, kamuokoe na kila neno lisilofaa. Mungu wa mwanzilishi, Mungu nakupenda mwana wa Mungu wa rehema, Mungu wa Meshaki na Abednego, unasikia maombi ya wenye haki Bwana. Ninakuomba Bwana wangu Mungu wa mwanzilishi, kanisamehe kama nimeenda kinyume na mapenzi yako Bwana. Mungu wa mwanzilishi, sistahili Bwana hata nikiwa chini ya nyayo zako, niokoe kuona milele.
Amen. Kwa hivyo naomba tusimame. Roho wa Mungu anatupenda,
The Spirit of God has loved us.
ndio maana
That's why
anatupa hili na lile na lile na lile na lile
He gives us various things
tunapokuja pamoja.
whenever we gather.
Kama si lako ni la huyu, kama si la yule ni la yule.
If it's not relevant to you, it is relevant to someone else.
Usiseme na hilo nalo latoka wapi, ni Roho ndiye ameamua.
Don't say, why is this one also being preached? It's the Spirit.
Mwingine amesema kumbe ameokoka. Mwingine.
Then they get saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Tufunge macho,
Let's close our eyes.
Na ndugu mmoja atufungie ibada kwa maombi.
One brother to close the service with a
Kwa upendo wako mkubwa Bwana, vile ambavyo umetuona kanisa lako, ndio maana umetumia mtumishi wako Bwana kuzungumza hili na hili Bwana kwa ajili yetu. Baba, asante maana umetuponya. Baba, asante maana umelifungua kanisa lako jioni ya leo. Asante kutuponya kila mmoja wetu kwa sehemu mbalimbali. Baba, natukuza jina lako. Naamini Mungu Bwana umetuponya na umetufungua jioni ya leo. Baba, naomba atufinike Baba na utukufu kanisa lako Bwana, na nyumba mama mwanzilishi Bwana kaifinike na utukufu wako. Mtumishi wako Bwana ambaye ndiye chombo unachokitumia kila wakati kwa ajili yetu, Bwana mfinike na nyumba yake. Sante mwana wa Mungu, naamini Bwana umetenda na umetimiza Mwokozi. Ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu.
Sante Bwana Yesu.
Amen, amen.
Sante.
Mungu wa mwanzilishi atubariki sana sana sana.
May God of the founder bless us so much.
Amen.
Amen.
Haniachi pweke, oh, haniachi pweke.
Aniachi pweke, aniachi pweke,
Oh, Mungu wa mwanzilishi, oh, oh, Mungu wa mwanzilishi, oh,
aniachi pweke, aniachi pweke,